Majina yangu ni Mchungaji Joseph Ngaruiya John, na chunga kanisa la Bwana Full Gospel Churches of Kenya Githurai 44, mahali ambapo tunapaita mahali pa uponyaji Jesus Healing Center. Nataka kuleta neno ambalo ni la kukuhimiza wakati hii katika mwezi huu wa Januari, baada ya kuyapitia iliyokuwa nayo Disemba, na ili tuweze kuleta neno hili ambalo linaweza kukutia moyo mahali ulipo unaponisikiza katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Isaiah 51 mstari wa 15, neno la Bwana linasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako nilichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. I am the Lord thy God that divide the sea, whose waves roared. The Lord of hosts is his name. Yawezekana ukiwa unanitazama na kunisikiza mahali unaponisikiza, kuna aina nyingi ya dhoruba na mawimbi ambayo imeinuka katika maisha yako. Na wakati mwingine kama wanadamu tunakuwa rahisi sana kukimbia na kuconclude na kusema ya kwamba ni shetani. Lakini tunaona katika mstari huu wa Biblia, inawezekana hujawahi usoma, lakini niruhusu nikuelimishe kuhusiana na kile ambacho Mungu anachokisema kuhusiana na mambo unayoyapitia, ya kwamba ni mimi Bwana Mungu wako nichafuaye bahari. Unapofikiria habari ya Mungu unayemwamini, inaweza kuwa na ugumu kuamini ya kwamba unapopitia katika ugumu wa maisha ama kupitia katika bahari ambayo imechafuka, wakati mwingine ni vigumu kuamini ama kuweza kuelewa yaweza kuwa ni Mungu ambaye amechafua bahari. Mungu anapochafua bahari, huchafua bahari yetu akiwa na makusudi, si ili aweze kutuangamiza, lakini yeye anakusudia kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Na wakati wote, hata wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, tunamuona wakati mwingine aliweza kupanda mashua pamoja na wanafunzi na wakawa wanavuka ng'ambo ya pili, na wakati mwingine wanafunzi wanavuka wakiwa peke yao wakiwa wamemwacha ng'ambo ya pili. Lakini kuna nafasi moja ama wakati moja alipoweza kuwaachilia wavuke, lakini wakiwa katikati ya bahari, bahari ikachafuka, na neno la Mungu linasema akawaona na akaja akatuliza bahari. Na inawezekana huko mahali pale katika mwezi huu wa Januari umepitia mambo mengi, hata wakati ambapo umevuka mwaka, kuna mambo mengi ambayo yamekutia wasiwasi na mambo mengi ambayo yamekufanya ujiulize maswali, kwa nini mambo haya yanatendeka ila hali wewe ni mwamini? Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako nichafuaye bahari. Mungu hachafui bahari na ili aweze kutuangamiza. Lakini niruhusu niseme mambo matatu kwa nini bahari inachafurika ama inachafuka katika maisha yetu. Jambo la kwanza, bahari huchafuka si na ili tuangamie, lakini na ili imani yetu iweze kujaribiwa. Katika kitabu cha Yakobo 1 sura yake ya kwanza, Yakobo 1 sura yake ya kwanza mstari wake wa pili, Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bahari inapochafuka, makusudi ya Mungu ni ili imani yetu iweze kujaribiwa. Ni nini unayeweka imani yako kwake? Ni kwa Mungu, ni kwa pesa, ni kwa kazi, ama kwa maisha na mambo unayoyaona, ama ni kwa yule Mungu usiyemuona? Biblia inasema ya kwamba unapopitia katika dhoruba na bahari ambayo imechafuka, kusudi la kwanza la Mungu kufanya bahari ichafuke ni ili imani yako iweze kujaribiwa. Naomba Mungu akufariji na akutie moyo wakati huu umetokea wakati ama unapitia katika msukosuko wa maisha, na ili Jehova Mungu athibitishe imani yako katika jina la Yesu. Jambo la pili, kwa nini imani yetu hujaribiwa? Ni kwa sababu Mungu ange